Karibu kwenye Poatek. Leo utapata fursa ya kufahamu tofauti zilizopo kati ya simu mbili za Infinix, na simu hizi ni pamoja na Infinix Hot 8 yenye uzito wa gramu zipatazo 179 na iliingia sokoni rasmi mwezi Septemba mwaka 2019. Simu ya pili ni Infinix Hot 9 ambayo hii ina uzito wa gramu zipatazo 185 na iliingia sokoni rasmi mwezi Machi mwaka huu 2020. Mimi ni Abdalla Magana, ungana nami hadi mwisho upate kufahamu tofauti zilizopo kati ya simu hizi mbili, kati ya Infinix Hot 8 na Infinix Hot 9.
Poatel.
Hebu tuangalie tofauti zilizopo kati ya simu hizi mbili, kati ya simu ya Infinix Hot 8 na simu ya Infinix Hot 9. Nikianza kwa upande wa kioo, simu ya Infinix Hot 8 yenyewe na kioo cha inchi 6.52, kioo ambacho ni cha IPS LCD kikiwa na ukingo wa juu wa U-shape notch. Lakini simu ya Infinix Hot 9 yenyewe na kioo kikubwa cha inchi 6.6, kioo ambacho ni cha IPS LCD capacitive touch screen kikiwa na ukingo wa juu wa punch hole notch. Kwa upande wa sifa za kamera, simu ya Infinix Hot 8 ina kamera tatu kwa nyuma, kamera kuu ikiwa na megapixel 16, kamera ya pili ikiwa na megapixel 2 na kamera ya tatu ikiwa na megapixel 0.3, na kamera zote hizi zina quad LED. Lakini simu ya Infinix Hot 9 ina kamera 4 kwa nyuma, kamera kuu ikiwa na megapixel 16, kamera ya pili ikiwa na megapixel 2, kamera ya tatu ikiwa na megapixel 2 pia, na kamera ya 4 ikiwa na megapixel 0.3, na kamera zote hizi zina quad LED. Kamera hizi zinaifanya simu ya Infinix Hot 9 kuwa na uwezo mkubwa wa kamera za nyuma kuliko simu ya Infinix Hot 8. Kwa upande wa mbele, simu hizi zina kamera za selfie ambazo zina uwezo sawa. Simu ya Infinix Hot 8 na simu ya Infinix Hot 9 zina kamera za mbele ambazo zina uwezo sawa wa megapixel 8, na kamera hizi zina LED flash. Kwa upande wa uwezo wa ndani, simu ya Infinix Hot 8 inaendeshwa na mfumo endeshi wa Android ya 9.0 Pie, wakati simu ya Infinix Hot 9 inaendeshwa na mfumo mpya wa Android ya 10.0. Kwa upande wa CPU, simu ya Infinix Hot 8 inaendeshwa na CPU ya 2.0 GHz octa-core MediaTek Helio P22, wakati simu ya Infinix Hot 9 ikiendeshwa na CPU ya 1.8 GHz octa-core MediaTek Helio A25. Kwa upande wa RAM, simu ya Infinix Hot 8 na simu ya Infinix Hot 9 zina RAM zinazofanana, yani zina uwezo sawa wa RAM. Simu ya Infinix Hot 8 ina RAM ya kuanzia GB 3 hadi GB 4, na simu ya Infinix Hot 9 pia ina RAM inayoanzia GB 3 hadi GB 4. Kwa upande wa uhifadhi wa ndani, simu ya Infinix Hot 8 ina uhifadhi wa ndani ambao ni mdogo kuliko simu ya Infinix Hot 9. Simu ya Infinix Hot 8 ina uhifadhi wa ndani, yani ROM ya GB kuanzia 32 hadi GB zipatazo 64. Wakati simu ya Infinix Hot 9 ina uhifadhi wa ndani, yani ROM ya GB kuanzia 64 hadi GB zipatazo 128. Kwa upande wa betri, simu hizi zinatumia betri ambazo zina uwezo sawa. Simu ya Infinix Hot 8 na simu ya Infinix Hot 9 zinatumia betri ambazo zinafanana uwezo wake. Simu hizi zinatumia betri aina ya lithium ion ambazo zina uwezo mkubwa wa 5000 mAh. Kwa upande wa bei, simu ya Infinix Hot 8 ina bei ndogo kuliko simu ya Infinix Hot 9. Na hii ni kwa sababu simu ya Infinix Hot 8 ina uhifadhi wa ndani, yani ROM ndogo kuliko simu ya Infinix Hot 9 ambayo ina uhifadhi wa ndani, yani ROM kubwa. Simu ya Infinix Hot 8 inauzwa kwa dola zipatazo 119 ambayo ni sawa na pesa ya Tanzania 275,000, ikiwa ni sawa na pesa ya Kenya shilingi 12,600. Wakati simu ya Infinix Hot 9 yenyewe inauzwa kwa dola zipatazo 129 ambayo ni sawa na pesa ya Tanzania 298,500, ikiwa ni sawa na pesa ya Kenya shilingi 13,712. Na hizi ndizo tofauti zilizopo kati ya simu mbili, kati ya Infinix Hot 8 na simu ya Infinix Hot 9. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau kudrop comment yako hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.